Sikukuu ya Eid na husherekewa, lakini ni wakati pia ambao matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kike kubakwa na kufanyiwa vitendo ambavyo si rasmi pia vinatawala kwa wakati huu, na ni jukumu hata taarifa mmesikia Sheikh Jongo akitoa pia ya wazazi waepuke sana kuwaacha watoto na watoto wenzao, kuwavisha vitu vya ghari pia ni kuepuka na hivyo. Lakini pia leo studio niko naye Maalim Saadat. Karibu sana Maalim.
Ukimwi tunasema bado lipo duniani, lakini hasa hasa katika bara la Afrika kusini ya jangwa la Sahara ndio nasema maambukizo yako makubwa zaidi kulinganisha na sehemu nyingine duniani. Kwa mfano, ukichukulia kwenye mwaka uliomalizika 2016, karibu milioni 36 duniani walikuwa wameambukizwa na maambukizo ya virusi vya ukimwi, lakini katika bara la Afrika kiasi cha milioni 27 utakuta wako kusini ya jangwa la Sahara. Lakini ukakuta sasa maambukizo kwa vijana, ukichukulia hiyo hiyo katika ukanda huu wa kusini ya jangwa la Sahara, karibu maambukizo mapya 80% unakuta yako miongoni mwa vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 49. Kwa hivyo unaona kwamba bado ukimwi ni tatizo duniani, lakini vile vile tatizo katika bara la Afrika na tatizo kwa vijana. Sasa hapa kwetu Zanzibar kiwango cha maambukizo kipo, tunasema kipo kwa 1%, na sisi tunasema kwa Zanzibar karibu watu 6129, hawa ni pamoja na watoto na watu wazima, tunasema wanaishi na maambukizo ya virusi vya ukimwi. Lakini kati ya hao karibu 81% unakuta ni wale vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49.
Kijana wa kike anaonekana ndio yuko kwenye hatari zaidi, na hizi zinatokana na hatari za kimaumbile na unyanyasaji wa kijinsia ambao tunaozungumza. Tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu hiki, tahadhari gani unaziona kwamba ni muhimu sana kuchukuliwa?
Kwanza kuna mambo ambayo yanachangia maambukizo ya ukimwi hasa kwa vijana. Kwanza kwa sababu wanaanza ngono na mapema, lakini wao wakati wanaanza ngono na mapema, vijana wao unakuta kwa kweli, kwa mujibu wa tafiti ambazo tumefanya kupima ule uelewa na ufahamu wao kuhusu ukimwi na afya ya uzazi, unakuta bado ni ndogo. Kwa hivyo unaona hapa kwamba wanaanza ngono na mapema, lakini ufahamu wao jinsi ya ukimwi, kujikinga na ukimwi, masuala ya afya ya uzazi unakuta ni mdogo sana. Kwa hivyo haya sasa, alafu ukachanganya na mengine masuala ya tafuta za kijinsia kama ulivyosema, masuala ya ubakaji, masuala ya unyanyapaa, masuala ya umaskini, na sasa kwa upande wa wanawake unakuta haya nayo yanachangia kwa kiasi kikubwa maambukizo kwa hawa vijana. Sasa tukilinganisha sasa na mnasaba wetu huu wa sikukuu, unakuta wakati tunatoka kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, watu wanakuwa kama vile tunasema kwa kiasi fulani wanafuata mila na desturi zetu na dini ndio inakuwa kipaumbele zaidi. Kwa hivyo kipindi kile kinakuwa ni kipindi ambacho mtu anakuta amejifunga na kila kitu, kila kitu kimejifunga. Lakini ukweli hasa pale ambapo sasa watu wameruhusiwa kusherehekea Idi kutokana na hizo hizo mila na desturi zetu, unakuta sasa wengine wanakwenda kinyume ya hapo, wanapitiliza mipaka na unakuta sasa wanaanza kujishirikisha kwenye yale mambo ambayo sasa yanakwenda kinyume na dini. Ama watu kama walivyosema, swala la ngono watajiingiza kwenye masuala ya uasherati, ama watajiingiza kwenye masuala ya ulevi, na hayo yana baadaye yanapelekea huko. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwa kweli yanachangia maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi. Kingine, kutowavalisha zile nguo ambazo zitaleta utamanifu kwa kiasi fulani. Maanake wakati mwingine ukauliza sababu hasa za ubakaji huko nje, unaambiwa manake watu wanavaa nguo fupi, nguo za kubana, na hizo zinawavutia wanaume. Kwa hivyo hebu na hili nalo lijaribu kuepukwa. Lakini jengine ambalo linaweza likafanywa kuweka salama watoto wetu hawa dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, basi ni kuandamana nao, kutoka nao, kwenda nao kwenye viwanja hivi vya sherehe. Kunakuwa na usalama zaidi. Kama mzazi, kwanza utaonyesha mapenzi makubwa kwa watoto wako, na hiyo itapeleka faraja kwa kiasi fulani.
Na wanao, itaongeza upendo baina yako na watoto. Utakwenda nao viwanjani, utawanunulia zawadi, utawarejesha nyumbani salama salimini, na hiyo ndio itakayoleta faida kubwa zaidi kwa mtoto, na hapo ndio utakuwa umesherekea sikukuu ya Eid.
Maalim Saadat, unalitazama vipi juu ya jambo hili na elimu kwa wazazi, yani ufahamu wa wazazi juu ya kuwalinda au kuwaelimisha mabinti pamoja na vijana wao wa kiume, unaona ikoje kwa hali ya hapa nyumbani?
Unajua, masuala haya ya ukimwi, masuala ya afya ya uzazi ni ya vigumu kweli, kwa sababu yanagusa masuala nyeti. Wakati mwingine inabidi lazima uzungumze yale masuala nyeti, masuala ya viungo vya uzazi, na wakati mwingine unajua wazazi wengine kwanza hawako tayari kuzungumza na watoto wao, lakini inapotokea sasa kutaja viungo nyeti, viungo vya uzazi, inabidi umwambie mwanao kwamba kuna masuala ya ukimwi na upatikanaji wa ukimwi ni 1 2 3 kwa njia ya kujamiana, na kujamiana huko maana yake nini? Sasa tujue kwamba unaanza kuzungumza na mtoto wa miaka 10, ambapo sisi tunaona kwamba huyu hajui chochote, lakini nje huyu mtoto kwa kweli anajua mengi, na hasa teknolojia za sasa hivi kuna masuala ya simu haya, masuala ya internet haya. Hao vijana wetu wenye umri wa miaka 10, 12, 13 wanajifunza mengi, wakati sisi wazazi tunaona labda hawaelewi kitu, ni mapema mno kuwaeleza haya mambo, lakini huko nje wanajifunza. Lakini mbaya zaidi pale ambapo hawapati hiyo fursa ya kujifunza, lakini wenzao wachache ambao wanapata hiyo nafasi ya kujifunza wanawapa taarifa za uongo. Sasa mzazi ukikaa na huyu mtoto wako, ukimpa taarifa za kweli, kwa kweli zitamsaidia pale atakapopata taarifa za uongo kutoka kwa vijana wenzake, yeye utakuwa umeshampa taarifa za kutosha, na kwa hivyo hatopata tena kuchukua maneno ya uongo kutoka kwa hao vijana wenzake. Kwa hivyo ni muhimu kwa kweli.
Ya kuwepo na kwenye mitaala yetu ya skuli hii, kwa namna moja au nyingine, hatuoni kuna haja ya kuwepo na somo maalum kwa ajili ya kuwazindua wale watoto wa kule shuleni kutoka wako mashule?
Kwa kweli Tume ya Ukimwi, Wizara ya Elimu, na tumekuwa tukishirikiana na baadhi ya washirika wa maendeleo, tumefanya kazi kubwa kweli. Au wadau wa mashirika maendeleo, kazi kubwa sana imefanyika na mitaala ipo ambayo tayari imeshatayarishwa.
Yeah. Bwana msikilizaji, huyu ni Maalim Sadat ambaye tuko naye studio na akitujuza baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvishika kwa mapana yake, ukizingatia na ongezeko hilo la maambukizi ya virusi vya ukimwi hasa kwa mabinti, ni vipi tunaweza tukawalinda kwa namna moja ama nyingine. Ushahidi wakati mwingine pia watu wanasema imekuwa ni tatizo ya vitendo hivi vya ubakaji kuendelea, kwamba watu wanaotakiwa kutoa ushahidi au kushiriki kwa namna moja au nyingine. Tena wengine wamekuwa na yale maneno ya maskhara, wanasema nyumbani tuna uami mwingi, huenda aliyefanya ni wako wa karibu. Unampima kwa uzito wa undugu, unaona familia ni kwa kiasi gani inaweza ikakutenga. Zaki, hili mmelitizama, mmeliona kwa kiasi gani linaweza likaendelea kuchangia kudidimiza haya mambo ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo hupelekea maambukizi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kama ambavyo unavyosema, Zanzibar yetu hii ni ndogo, na kwa kweli tunajuana, tupo wadogo sana na tunajuana, na tafiti zote ambazo zimefanyika inaonekana vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia vinafanywa na ndugu wa karibu. Kwa hiyo sasa inakuwa shida kweli, lakini wakati sisi tunaona shida kuviripoti vitendo hivi polisi, tunaona muhali kuripoti vitendo hivi katika vyombo vya sheria, tunaona yani aibu, tunaona fedheha. Sasa kuna vitu hivi ambavyo tunaviona sisi muhali, tunaona aibu, tunaona fedheha vitendo hivi polisi, kuviripoti vitendo hivi katika vyombo vya sheria, au hata wakati mwingine kwenda hospitali tu kupata tiba. Kwa maana tunasema masuala ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, mtu akifanya haraka, mama mzazi au yule aliyefanyiwa hivi vitendo akifanya haraka kwenda katika kituo cha afya, anaweza akapata huduma chini ya masaa 72 ambayo anaweza yakampunguzia yale maumivu au machungu ambayo kama hakuenda pale yanaweza akampata huko siku ya mbele. Fikiria ndugu mtangazaji, kama huyu mbakaji atakuwa pengine imaji, huyu mtoto atakuwa kwenye hali gani unafikiria? Kwa hivyo unapoviripoti vitendo hivi, hizi kesi za udhalilishaji wa kijinsia katika vyombo vya sheria, unapomleta hospitali anaweza akapata matibabu haraka na angalau haya mateso, maumivu yanaweza akapungua kwa kiasi fulani, kwa sababu anaweza akapata tiba ya kutibu yote haya.
Yeah, kuna uwezekano mkubwa wa kumkinga ndani ya saa 72 pia akibakwa binti yako au ukibakwa unaweza ukawahi na kuna huduma inaweza ikatoka Na mtu akazuia kidogo na au akakingwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hili liko
Ukweli ni kwamba mtu akiwahi, na hatusemi mtu akae mpaka zifike hizo siku ya tatu yake, lakini tunasema mara tu linapotokea tukio mtu kwa kweli awahi. Wakati mwingine mtu anakujia anakuambia manake leo karibu ya 3:30. Sasa mtu anaanza kuambia ya 3:30, sasa ilikuwaje siku ya kwanza, ya pili ilikuwaje mpaka ya tatu, alafu nasema imepita masaa kidogo. Sasa unakuta ugonjwa ya kujamiana. Lakini vile vile unajua wakati mwingine yule mlengwa alifanyiwa vitendo hivyo anaweza vile vile akapata ujauzito. Kwa hivyo pale pale anaweza akashikiwa mkojo na kuchekwa kama amepata na ujauzito, lakini vile vile wakati ule inaweza ile.
Hebu tuambie, umeonekana kuna uzito sana wa vijana wa kike kushiriki kwenye vituo hivi vya huduma rafiki. Yaani wengine wanasema ni kuogopa kunyoshewa vidole au kuona kwamba kila anayeingia mle ataonekana na tatizo na anapokuja mtaani kuzungumzwa tofauti. Labda ushauri wako kwao.
Wakati tunaandaa vituo hivi vya huduma rafiki, sasa tuone kwamba wakati vituo hivi vimeandaliwa, unakuta pale pana, ili viwe rafiki zaidi, unakuta pana burudani, kuna aina fulani ya michezo, na aina hii ya michezo na burudani, maana pale kuna unaweza kaa pana TV, pana michezo ya drafti na michezo baadhi ili kwa hivyo wanaume wana dominate zaidi pale.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio inatokezea hivyo, ndio maana wanawake unakuta ni vigumu zaidi kuhudhuria katika vituo vya huduma rafiki, kwa sababu za wewe vilivyoandaliwa, vitu ambavyo viko pale vinawavutia zaidi wanaume. Na kwetu mazingira kwetu, mila na desturi, mahali ambapo pana vijana wengi wa kiume, vijana wa kike automatic nao.
Yeah. Kuna njia gani sasa zinapangwa kuwasaidia ili nao sasa waone mazingira yale ni rafiki kwao, ni rafiki kwao?
Njia ya kuwasaidia kwanza ni kujaribu kuzungumza nao kwa kupitia kwenye mabaraza yao ya vijana. Sasa hivi tunashukuru kwamba wizara imeweza hii inayoshughulika na masuala ya jinsia, wanawake na watoto, imeweza kuunda mabaraza ya vijana, na baraza haya ndani yake wamo vijana wa kike. Kwa hivyo vijana hawa watapewa hiyo elimu, watakwenda kuzungumza na vijana wenzao, na hii tunahisi kwamba inaweza ikasaidia zaidi, kwa sababu wanapata ushauri na saha, wanapata kuelewa afya yao, kuchunguza afya yao. Hii inaweza ikasaidia sana kuondoa hilo tatizo.
Naam, Maalim Sadati tu bwana, kwa kumaliza maliza na muda wako, hebu tupe maneno ya mwisho kwa ajili ya kijana na ukizingatia sikukuu hii ya Eid al-Fitr ambayo ipo.
Kwanza ni kwamba vijana, hasa hasa vijana wa kike, lakini hata tunazungumza na vijana wa kiume vile vile.
Naam.
Kwa hivyo tuzungumzii vijana wa kike peke yao, ni vijana wote. Kwanza waache masuala ya tamaa, masuala ya tamaa waache, maana wakati mwingine vile vile, lakini ushawishi vile vile kutoka kwa vijana wenzao, hasa hasa kuingia kwenye mambo ya starehe na mapema, nayo waache.
Ndio.
Wengine kwenye sikukuu hizi ndio wanaona ni fursa pekee ambayo wamepata, ama kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Na hiyo vile vile ningeomba vyombo vinavyohusika nao vijitahidi
Zaki, unakuja na program muda si mrefu sana, labda kwa mwaka huu hivi ambao itakuwa ina elimu zaidi kwa vijana.
Sasa na kwa kweli mikakati yetu tunajaribu zaidi kuwalenga vijana, kwa sababu wao ndio tunaona wapo kwenye hatari zaidi ya maambukizo ya virusi vya ukimwi, na huko tunakokwenda kwa kweli tumelenga kupunguza au kuwa hatuna maambukizo ya virusi vya ukimwi kabisa, hasa hasa kwa vijana. Kwa hivyo tuna mipango madhubuti zaidi kwa vijana ili kwanza wasiambukizwe maambukizo mapya, lakini vile vile kuwapa elimu na stadi za afya uzazi ili wapate kujitambua zaidi.
Shukran sana, mimi ni mwenenu Young B. Tumemaliza hivyo kwenye nafasi hii ambayo tumezungumza na Maalim Sadati kwa muda wote tulikuwa naye hapa studio tukijaribu kuyaleta yale mazito ambayo yanakuhusu wewe kijana, wewe ambaye unatamani maisha fulani ambayo bado hujafika. Vumilia, haya maisha ni ya kutafuta, na utambue ya kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaendelea na bado tuko kwenye mapambano ya muda mrefu sana toka elimu hii ianze kutolewa miaka ya 90 au toka uchunguzi huu uanze kutambulika uwepo wa maradhi miaka ya 80 mpaka leo bado tunapigana. Tunaomba utushike mkono, utunge wewe kijana kwa ajili ya kutokomeza gonjwa hili kwa kufuata yale ambayo tumeyazungumza hapa. Asante, naendelea kubaki nami kwa muda wote huo ambao unaendelea kwa sasa. Shukran.